Wewe ndio unajua gharama ulizotumia, so wewe ndio una hiyo priority ya kuweza kuzuia hichi kisifanyike na hichi kifanyike.
Kifanyike.
So ukiona Baraka deserve kupigwa kwenye media yako, mimi kwangu sawa tu, kwa sababu uichukui talent yangu wala ama unachonipunguzia. Mashabiki zangu mimi tayari wapo na wanaongezeka kiasi kwa watoto wakizaliwa, baba zao wanawasikilizisha nyimbo zangu kwao, wana enjoy mziki kwao tayari mimi na empire yangu, yani mimi hata media yote isiponipiga, yani it's okay, yani mimi I don't care, mimi sijali kuhusu media. Kwanza niachana na mambo ya media long time, yani muda mrefu sana tangu nimejua hiyo michezo inafanyika fanyika. Ni sawa mimi nitatoa mziki wangu. Mara huyu jamaa kauliza kwa nini natoa mziki wa kujisikia.
Yeah.
Ni kweli najisikia sana kwa sababu nataka nikitoa hakuna ambaye ananisaidia wala hakuna yoyote ambaye anasaidia isipokuwepo yeye, isipokuwa ni power yangu tu mwenyewe na push mashabiki zangu wanaopenda mziki wangu wanasikiliza na tunaendelea kuwepo, sisi bado tupo nao na tuna live, tunaendesha Range Rover huko nje, maisha yanaendelea bro.
Support inakuwa ndogo. Yeah.
Yeah man, kwa
Sasa juzi juzi kuna sehemu ulikuwepo, kuna clip yako ilitembea sana.
Chache.
Ulikuwa kwenye interview, katikati ya interview ukauliza swali ambalo lilikudisappoint.
aha
Baada ya kudisappoint ukaondoka.
ah
It was bad kwa watu ambao walitazama ile clip na maneno yalizidi kuwa mengi sana.
ah,
Baraka kazidi. This is too much. Baraka, kwa nini unafanya hivi?
na wewe ndatoka kwenye interview yako.
Stop.
Change the question. Sasa vitu vimepita vya nini? Ongelea mziki goodbye, leo tuna event ya Bongo Movie au sio bwana? Eh. Hivyo ndio vitu vya kuongea. Unaongea hata vitu vimepita vya nini sasa hivi?
Hatuoni kolabo kwenye ngoma zako, kolabo kwako hazionekane kabisa, inakuwaje hii?
Si mpaka ujue collaboration inatakiwa combination between ya mtu na mtu. Mimi ukiona nimemshirikisha mtu kama mimi nimeona ana deserve kukaa kwenye huo muziki. Ndio maana ukiangalia nyimbo yangu na Ruby mliipenda kweli, si ndio? Ukiangalia wimbo wangu na Madii watu waliupenda kweli, na ukiangalia hata Madii wimbo wangu na Joh Makini pia ulipendwa kwa sababu chemistry na combination kuanzia instrument, lyrics, idea vina match. Kwa waga namshirikisha mtu unapofeel na muhitaji na ataongeza kitu kwenye muziki wangu.
Baraka,
Alafu pia collaborations zinakuja. Kuna nyimbo na Otile Brown inakuja hivi soon. Kuna nyimbo na Kayumba inakuja. Kuna nyimbo na The Ben wa Rwanda inakuja. Kuna nyimbo na John Drille wa Nigeria inakuja. So zipo a lot of collaborations zinakuja.
Kwa Ruby umesema ulifanya naye ngoma nzuri Ruby, lakini kuna siku moja kwenye comment yako uliandika kwamba hauwezi kufanya ngoma tena na Ruby.
Baraka, kwa
Vipi, mshayaweka sawa na Ruby?
Wewe jamaa unapenda kurusha vitu vya nyuma, yeye mtu angalie vitu vya mbele bwana.
nimesikia ukitaja ngoma ya Nivumilie ya Ruby.
Msanii mzuri,
Kwa nini ile ngoma haikupata video?
Nadhani mchanganyiko tu wa vitu hapo, mimi nilikuwa niko safarini, Ruby naye yuko busy hivi na hivi na hivi. Ndio ikawa imeishia hivyo tukaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio kwa sababu.
Tuna siku chache mwaka hujamalizika.
Kwa nani?
Unaonaje game ya muziki sasa hivi na wewe ulikuwa umekaa nje kidogo? Unafikiri sasa hivi nani anafanya vizuri zaidi wakati kabla hujarejea kwenye game?
Watu wengi tu wanafanya vizuri. Watu wengi.
Ukiambiwa utaje top 5 yako, unaweza kutaja ni nani na nani?
Sana wanafanya vizuri.
Unaweza kutaja top 5 ya watu ambao wanafanya vizuri ukiondoa wewe.
Sana wanafanya vizuri kwangu mimi. Yeah, kuna Kayumba, kuna Jay Melody, msanii namsikiliza pia sana, kuna msanii anaitwa Trayzor namsikiliza naye sana, alafu kuna huyu hapa huyu dogo wa Mwanza huyo King Music huyu Vanilla naye anafanya vizuri. Kuna nani mwingine? Mwingine nani? Lady Jaydee naye nyimbo yake anafanya vizuri ile naipenda sana. Kwa hiyo taja watano wa haraka haraka hao.
Sawa, umemtaja Vanilla humo. Na story ambazo sasa hivi watu wakimsikiza Vanilla wanasema kwamba anamkopi sana Baraka the Prince. Na huenda anafanya hivyo kutokana na Baraka the Prince kama amelegea hivi kwenye muziki, kama ameipa gap, ndio maana anatumia nafasi hiyo labda kwa mashabiki kuwakamata kwa urahisi. Wewe kwako unavyomsikiza Vanilla, unaona anapita nyayo zako au unaona
Ni mkanganyiko tu wa masikio ya watu. Mimi nikimsikiza Vanilla namsikia na muziki wake. Napenda muziki wake. By the way, ni mdogo wangu muda mrefu huko Mwanza nimemsikiliza na nini na nini. Kwa hiyo ana muziki wake na taste yake. Mimi sijui kwa nini watu wanasema anafanana na mimi, lakini pia sio kitu kibaya.
hata muonekano, nywele zile bleach nini, Baraka the Prince?
Sasa si mdogo wangu wa Mwanza yule, mimi kaka yao yule mdogo wangu. Kwa hiyo ni sawa tu, nimewa inspire, wamenisikiliza na pia sio vibaya wao kutumia njia zetu sisi, nyinyi mweze pia kuwapenda na kuwasikiliza. Sababu kila mtu anatafuta riziki. Kwa hiyo
labda mshawahi kumapproach kufanya naye collab?
Kumapproach sijawahi kufikiria bado, lakini nitafanya naye tu kama ukiwa kuna uhitaji huo. Lakini msanii mkali sana, kwa hiyo mnatakiwa msupport. Acheni mambo yeye anaiga Baraka the Prince. Msupportini. Kijana aende watu wafahamu sababu tunataka hivyo ha.
Baraka, tunakumbuka na lebo yako ambayo inaitwa Bana kama sikosei, na ambayo alikuwa anaunganisha wewe na aliyekuwa mpenzi wako. By the way, mmeachana wewe na yeye. Tunataka tufahamu lebo bado ipo, na kama ipo iko na msanii ama vipi? Kwa sababu ni kimya sana since mmeachana mpaka sasa, Bana kama imepotea.
Yeah.
Yaani nini kila kipo kati ya Bana na Baraka?
Nakumbuka Bana kama ilisaini msanii kitu kama hicho.
Bana. Yeah, bana sisi kufanya kazi na Lodais, tushawahi kufanya na Naji mwenyewe ashafanya. Kuna msanii alikuwa anaitwa Aizon, tusema tukumtoa, alienda chuo huko kama hizo, siku hizi ni engineer. Kuna wasanii wengine wapo ndani, kuna msanii anaitwa Mo Flavor yupo ndani upande Bana, na kuna wengine tu, lakini Mo Flavor ndo sasa hivi anafuata. Kwa hiyo watu wategemee kuna msanii anakuja soon wa Bana Music.
Kinachoendelea kwenye record label ya Bana Music ni nini? Tunaona hatuoni mbwembwe zile, hatuoni fujo wasanii labda kutambulishwa.
Si hatuna mbwembwe bro, tuna mziki mzuri tu. Yaani mbwembwe waachie wenye mbwembwe. Si hapa tuna mziki mzuri ndio tunachotakiwa kuwapatia Watanzania.
Baraka la kumalizia hili hapa. Hautoi ngoma mara kwa mara, hata shows hatuzioni kihivyo. Huenda mashabiki wanajiuliza Baraka anafanyaje kusustain na maisha, yani hauna maisha magumu yale ya kwamba labda kufikia mpaka hatua kuomba mashabiki msaada, sijui watu wamekutenga, hauna, lakini haufanyi kazi, lakini maisha yako yako vizuri. Kuna biashara gani nyingine ambazo unafanya zinakuingizia wewe pesa?
Useme sifanyi kazi, kazi nafanya. Sema labda kazi unajua wewe ndo sifanyi. Au sio?
Hizo unazofanya sasa, hizo ndo tunataka tuzijue huenda labda.
Mimi nishasema mimi ni mkulima, mimi ni mfugaji. Yaani wewe kuonyesha hapa. Unaona? Ili ni kuinspire na uje.
Unavujisha au sio? Mawe.
Na muonyeshe. Nishaambia mimi
Walimwengu wenyewe wanataka wajue.
Msanii mkulima hivi, msanii mkulima mwingine nani?
wanataka wajue.
Walimwengu tena.
Naonyesha madimbu ya samaki na ma greenhouse. You see?
Geuza huko
Hilo ni shamba la nini hilo?
kwenye kamera huko.
Ah, maboga sana. Ah, sasa hii hapa ametaka kuona unachofanya, nataka vitu vingi hapa, sio maboga tu.
Kwa hiyo unalima maboga Baraka the Prince.
Yaani sio maboga tu, a lot of things bro. Nafuga hadi samaki ukitaka, kambale, sato. Yeah, na markets kwenye mahoteli makubwa sana ukienda ukaulizia huko.
Ni baada ya kufanya mziki kukupa pesa kuamua kuinvest kwenye biashara au kuona mziki hauna pesa unazozihitaji umeamua ufanye biashara?
Mimi ni mtoto wa mfanyabiashara. Oh, nimezaliwa yani naona ndugu zangu wanavyo struggle, mimi mwenyewe ninavyo struggle, kaka zangu, marafiki wa kaka zangu. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara tu hata before, yani hata kuulizia huko mwanzo huko atakwambia. Toka nipo shule mimi nilikuwa na duka la mitumba, nauza mitumba na nini. Toka nipo shuleni. Kwa hiyo biashara ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu toka nimezaliwa, kwa sababu nimezaliwa hivyo. Oh yeah.
Nini kinakuingizia pesa sasa hivi? Biashara au
Si nimeshakwambia bro, nataka vyote vinaingiza hela. Muziki wangu unasikilizwa, unaingiza hela. Au sio bwana? Muziki unaingiza hela, biashara zingine pia za kawaida za kimaisha kawaida zinaingiza hela.
Bana Baraka sana.
Na pia Baraka, kuhusiana na bibi mama wako sasa hivi anapata mashavu, kwa wewe ni ujumbe gani ambao unaweza kumwambia bibi mama wako?
Which baby mama? Baby mama gani anapata mashavu?